Mimi ndio kwanza jina langu lenyewe nimejitambulisha mimi, ndio maana nikaitwa Shija Tajiri Vunja Bei. Vunja Bei ina maana kwamba unavunja bei, huwezi kuuza bei sawa na watu wengine. Ndio maana nikaitwa Vunja Bei. Kwa hiyo mimi nauza bei rahisi zaidi. Kama unavyoona, umeshuhudia mwenyewe. Umeona nauza vitu mbalimbali kama unavyoona hapa, na mahotpot, na masufuria, na majiko ya gesi, nina friji hizo hapo, na sabufa. Bei yangu kwa kweli ni bei ya chini na vitu vyangu ni original. Ni original. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mteja akinunua, mfano amenunua vyombo, ninampa risiti. Napompa risiti, kitu changu akinunua kikaharibika au akanunua hotpot ikaenda ikapooza, anaruhusiwa kurudisha, kwa sababu na uhakika vitu vyangu ni vizuri.
Na katika minada unayoifanya hii, mara nyingi unakuwa katika vituo gani ambavyo ni rasmi ili watu waweze kuwa wanakutafuta na kuja katika hayo maeneo?
Mimi sasa hivi nafanya mobile. Katika hii mobile ni kwa ajili ya kwamba nataka kwanza mji wa Dar es Salaam waweze kunifahamu. Lakini tu nataka niwaambie kwamba nafungua duka Sinza, lakini nitawatangazia kwamba duka nafungua lini. Kwa sasa hivi nafanya ziara ya kuzunguka mji mzima wa Dar es Salaam ili watu waweze kunifahamu. Wakishanifahamu sasa, na ndio nawatangazia kwamba nitakuwa na kituo wapi Sinza. Lakini tu niwaahidi kwamba nitafungua duka kubwa halijawahi kuonekana duniani. Duka langu litakuwa ni duka la kutisha na litakuwa la bei rahisi, watu watanunua kwa foleni kama unavyoona wananunua kwa foleni hapo.
Kwa hiyo duka litakuwa kama mall au duka tu, bali tusiliite duka, itakuwa ni mall ya Shija.
Itakuwa ya Shija Tajiri Vunja Bei. Usikomee Shija. Ukiliita Shija peke yake unakuwa umelikata jina langu. Inatakiwa ukiita jina langu vizuri, unaita Shija Tajiri Vunja Bei. Na unapoita vizuri unapewa zawadi.
Shija Tajiri Vunja Bei.
Hapo wewe tayari una zawadi. Ukishamaliza kunihoji una zawadi yako ya kuweza kutamka hilo. Na sio wewe tu, kwa mwananchi yoyote anayonisikiliza hapa sasa hivi, akisema akiita vizuri sasa hivi nampa zawadi.
Sawa kabisa. Labda tutawaambia baadaye waweze kuita jina lao vizuri. Labda brother hapa unaweza ukaita jina la mfanyabiashara huyu hapa, sitaki nikuanzie wewe uweze kujua.
Anaitwa Tajiri Shija Vunja Bei.
Amepatia?
Amekosea.
Haya.
Naitwa Shija Tajiri Vunja Bei.
Haya, huyu hapa
Anaitwa Shija Tajiri Vunja Bei.
Tamka vizuri.
Anaitwa Shija Tajiri Vunja Bei.
Huyu amekosea.
amepata zawadi.
Amepata.
Asante sana. Bana, labda tutake kujua sababu hiyo minada unaieneza Tanzania, umeisha tembea sehemu tofauti tofauti au kwanza umeanza na Dar es Salaam?
Mimi nimetembea Tanzania yote. Yaani mikoa yote ya Tanzania. Na Tanzania tu niseme kila mkoa wananifahamu. Ambapo hawanifahamu ni wachache sana. Lakini mimi nimezunguka Tanzania nzima. Umeona, nimezunguka kuanzia hapa Arusha, nani Mwanza, Bukoba huko mpaka Kagera huko. Nikarudi hivi nikaenda Mbeya. Nikaenda Mbeya mpaka Sumbawanga. Nikatoka Sumbawanga nimeenda Mpanda. Nimetoka huko nikarudi huko. Huku Mtwara nimeshaenda na kwenyewe nikamaliza. Na huku kwenda huku Tanga nishamaliza. Unanielewa? Mpaka mpakani nikarudi. Kwa hiyo sasa hivi niko hapa Dar es Salaam nikifanya hii promotion kwa sababu ili waweze kunifahamu, basi siku nikiwatangazia wananchi ninajua kwamba kweli wananchi watakuja kununua bidhaa kwangu zilizo na ubora. Umenielewa? Kwa mfano unaona kitu kama hiki hapa. Hii hapa ni pressure cooker. Hizi sufuria zinaitwa nastic. Hii ni nastic na hii ni nastic. Na hii hapa ni sufuria, hii ni sufuria inatoka Germany. Ni sufuria ambazo ni imara. Hii sufuria unapikia kwenye jiko lile la kutachi. Ndio sufuria zake hizi. Kuna watu wanahangaika wanataka masufuria yale ya kutachi. Mimi ninayo, ndio haya hapa. Umenielewa? Sufuria ambazo haiunguzi ni hii hapa. Umenielewa? Alafu pia ninakuwa na blender zile original. Kwa mfano hii blender hii. Hii ni blender, unaiona hii blender hii? Hii ni juicer ambapo unaweza ukaweka tunda lako hapa, sawa? Huku inatokea juisi, huku pembeni yanatoka makape. Umenielewa? Lakini sio hiyo tu, nina hizi blender, ndio nikuonyeshe. Na hii blender, umenielewa? Hii blender ni blender original, ambapo hii blender unaweza ukaweka hata chupa, ikasaga hata chupa. Na hii hapa unaiona hii? Hii blender unaweza ukatumia kwenye mahoteli. Hizi wanatumia wengi kwenye mahoteli.
Naweka barafu yako, unasaga, inasagika kabisa, barafu inakuwa maji. Kutumia hii hapa. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba wajiandae, nikishamaliza jiji la Dar es Salaam na watengenezea duka kubwa mno hapo Sinza.
Na kuhusu connection ya CRDB, kwa nini watu wakija na kadi ya CRDB wanapata punguzo na zawadi? Kwa nini hiyo connection ikoje?
Mimi ni mteja wa CRDB na akaunti CRDB. Mimi kwa sababu hapa unaona hapa ni barabarani, niko karibu na huku CRDB. Kwa hiyo mimi nawapa favor wateja wenzangu. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba kama wewe una kadi basi mimi nitakupa zawadi, kwa sababu mimi ni Shija Tajiri Vunja Bei. Lakini mimi na CRDB hatuhusiani, ila nawapenda kwa sababu mimi nina account. Kwa vile nina account CRDB ndio maana nasema wewe kama tuna share account nani benki moja, mimi nitakupa zawadi. Ndicho hicho ninachofanya.
Asante sana, naitwa Shija Tajiri Vunja Bei, ndio kwa tunamsikiliza akitoa ufafanuzi kuhusiana na biashara zake. Tunakushukuru sana.
Asante sana, na mimi ninakushukuru. Lakini kwa sababu umenani, basi ngoja na wewe upate zawadi ya kutamka hilo jina.